Naibu Makamu mkuu wa chuo taaluma katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino cha Tanzania SAUT DVCAA Hosea Rwegoshora amesema chuo hicho kinatambua mchango wa wahitimu na wale waliofanya vizuri katika masomo yao. Amesema hayo Desemba 20 mwaka huu ndani ya ndaki ya Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino SAUT jijini Mwanza wakati wa sherehe maalum ya kumaliza masomo kwa mwaka 2024.
Leo ni siku muhimu kwa wahitimu wetu na ni siku ambayo uongozi wa chuo unatambua mchango wa wahitimu wake, lakini pia inatambua wale ambao wamefanya vizuri kwenye masomo yao pamoja na shughuli za nje za masomo. Umekuwa ni utamaduni wa chuo kikuu chetu hiki kutambua mchango wa wahitimu wake na wale waliofanya vizuri kwenye mwaka wa masomo hayo, na hivyo mbali na kuwatunukia astashahada shahada za Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino hiyo kesho, leo tutatambua rasmi.
Katika hatua nyingine, amesema hadhi ya chuo imeendelea kupanuka kutokana na kuzalisha viongozi mbalimbali hapa nchini akiwemo Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Gerald Mweli.
Kila inapokutazama wewe na wengine ambao naomba niwataje kwa majina kwa uchache tu, inaona kazi ya ujenzi wa jiji la Mungu inafanyika chini ya mwongozo na maono ya wamiliki wa chuo chetu. Kati ya hao nataka ni wachache tu hao. Tunaye Mheshimiwa Doto Biteko ambaye ni naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Makofi jamani. Tuna Dr. Hassan Abbas, katibu mkuu Wizara ya Maliasili na Utalii. Tuna Moses Machali, mkuu wa wilaya ya Mkalama. Tuna Protas Katambi, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, vijana, ajira na makundi maalum. Tunaye Balozi Oystein, balozi wa Tanzania Umoja wa Mataifa, yuko hapa. Kesho atakuwepo kwenye mahafali, nafikiri anapata shahada yake ya uzamivu, kwa mtamuona. Tunaye Idi Kasim, mbunge wa Msalala. Tunaye Constantine Kanyasu, mbunge wa Geita mjini. Tunaye Gwanza Kamani, mbunge wa viti maalum. Grace Kabogo, mkuu msaidizi wa idhaa ya Kiswahili Sauti ya Ujerumani. Alex Mnyeti, naibu waziri wa kilimo, na wengine wengi ambao nikianza kuwataja siku itaisha. Tunao wengi. Hii ina maana gani kwetu sasa? Kwamba SAUT kazi tunaifanya vizuri sana, na nina matumaini kwamba nyinyi mnaohitimu leo sasa mkienda mkajifanya kazi kwa uadilifu, na nyinyi mtakuwa kati ya hao ambao tumewataja leo.
Pia amesema chuo cha SAUT kinakamilisha mpango kabambe wa kuwatambua wahitimu wengine waliomaliza ili kuwa na kanzidata.
SAUT inatambua mchango wa wahitimu wetu, na kwa sasa ipo inakamilisha mpango kabambe wa kuwatambua wahitimu wote popote walipo, ili tuweze kuwa na kanzidata ya wahitimu wetu mahali walipo, na tuweze kuanza kufanya ushirikiano wa kuona namna ya kuweza kuwa na partnership na collaborations.
Kwa upande wake, mhadhiri wa chuo cha SAUT Daktari Zena Ismail amesema wanafunzi wengi wamekuwa wakishindwa kumaliza chuo kutokana na kukosa mkopo toshelevu wa kuwaendeleza kimasomo.
Wanafunzi wengi hawapati mkopo kwa 100%. Sasa kutokana na kongamano hili, kwa jinsi lilivyozungumzwa, kama wakirejelea kile wanachokizungumza, nadhani huko mbele kutakuwa kuna manufaa makubwa zaidi, kwa sababu wanafunzi wengi hapa SAUT wanashindwa kumaliza masomo kutokana na kushindwa kupata mikopo iliyokuwa ya 100%. Na wazazi wengine wanaojikita kuwasomesha watoto wao, wengi wanafika njiani, wanafunzi unakuta wanaacha shule, unakuta wanaomba kuahirisha masomo. Kwa nini? Anakwambia sikupata mkopo. Kwa nini nimepata mkopo kidogo? Mzazi alisema ataweza, lakini mzazi anashindwa kukamilisha ile asilimia iliyobaki. Mtu anapewa 20%, 80% Ilipwe na mzazi. Na tunajua wazazi wetu walio wengi au uchumi wetu wa Kitanzania tunaufahamu, wengi wanategemea kilimo na kilimo kinategemea mvua. Mvua mara nyingi inakwenda ikibadilika kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi.